Mheshimiwa Mstahiki Meya, nimeongea hiyo kwa uchungu sana baada ya kuona kwamba bado vitendo vya kikatili ni vingi. Hivyo sisi ambao tumepata sauti ya kuongea, hebu tutumie hizi platforms mbalimbali kupigia kelele tatizo hili ni kubwa. Na si kwa watoto wa kiume tu, watoto wa kike pia wanafanyiwa hivi vitendo vya kikatili sana na wananyamaza. Sisi leo tuko hapa Mtwara tunawaambia mtoto, ukiona dalili au ukifanyiwa kitendo kibaya, kama umeshindwa kupiga kelele pale pale, pengine kwa kuhofia atakuua, lakini pata nafasi, kamwambie mwalimu wako. Kama mama yako hajali, kamwambie mtu, mweleze mtu, mwambie hata jirani, mimi kuna hiki na hiki nafanyiwa, siridhiki. Usinyamaze kimya, madhara yake ni makubwa sana. Baada ya kusema hayo, Mstahiki Meya, nafikiri umepata picha kamili ya kutosha kuona ni kwa namna gani sisi tumeacha kufanya mambo mengine ya kutuingizia kipato, maana hii ni charity, hii haituingizii sisi chochote. Kusema ule kweli, kila mtu anatamani awe ofisini kwake akiingiza chochote cha kufanya yeye ale na familia yake. Hawa wote tumeongozana hapa ni watu waliojitolea. Hii kazi tunayoifanya ni ya kujitolea, haituingizii kitu. Tunapoenda mahali kuomba support, tunataka iwafikie hawa, na ikiwafikia hawa, hawa wakijitambua, tunatengeneza taifa lililokuwa na watu makini, tunatengeneza watu watakaokuja kuongoza watu na tuache kizazi kitakachoendelea.